Katika taifa la Tanzania matukio ya utekaji na watu kuuawa yanahusishwa na mambo ya kisiasa. Lakini je, ni Tanzania peke yake? Huku katika nchi zilizoendelea matukio kama hayo yamekuwa yakitokea kila wakati, na polisi na wao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana na kuto kuweza kuang'amua wahalifu katika wakati unaotakiwa. Lakini kama hili halitoshi ni kwamba Tanzania matukio ambayo yanatokea ni kwa ajili ya watu fulani tu kutafuta kiki za kisiasa, na katika maeneo mengine hizi ni tabia za watu binafsi. Wengine wanataka kujipatia umaarufu kwa kutoa uhai wa watu. Ni tabia ambazo hazina dawa. Hebu msikilize huyu anayefuata.
I am desperately putting out this appeal for anyone to help me find my brother.
Ninajaribu kuita huruma yako wewe ambaye unanitazama, hasa nikiwa na maumivu mengi ndani ya moyo wangu kwa kupotelewa na mdogo wangu siku 10 zilizopita.
He has been missing for 10 days as a result of today.
Mpaka leo hii hakuna taarifa yoyote iliyopatikana juu ya kupotea kwa mdogo wangu huyu.
There has been no leads, no updates, no one has came forward.
Hakuna taarifa wala information zozote zilizo, na amepotea hali ikiwa ni masaa ya shule.
He has been taken off the street in the middle of the day during school run hours. Imagine if this was your little brother or who just disappeared off the face of earth with no one helping us.
Fikiria kama huyu angelikuwa ni mdogo wako ambaye amepotea tu katika uso huu wa dunia, nini ungelifanya wewe?
My mum's health is deteriorating as a result of this.
Mama yangu amekuwa si mtulivu tena kutokana na matukio haya yaliyotokea.
Please tag BBC News. I've been ITV.
Nimefika BBC, ninaomba mnisaidie kwa tag BBC, lakini pia nimefika ITV.
Theresa May, please help us.
Tafadhali Theresa May, naomba tusaidie.
This could be your son or daughter next. To the people who have taken my brother, I appeal to you that please give me a picture.
Yawezekana kabisa ikawa ni amekaa mbele pembeni ya binti ama ya kijana ambaye yeye anaomba kwake.
Please let me speak to my brother.
Tafadhali, tafadhali naomba mnionyeshe kaka yangu.
Please, please show me he is alive.
Tafadhali naomba mnionyeshe kaka yangu. Tafadhali naomba mnionyeshe akiwa hai.
He is my baby brother.
Ninawaomba tafadhali, ninawaomba.
I would do anything to get him back.
Ni mtoto wa kaka yangu, ni kijana mzuri sana kwa mama yake, hastahili kuyapata yote haya.
He is a good mummy's boy. He doesn't deserve this. We need help from the media.
Toka tarehe 15 mpaka leo hakuna taarifa yoyote ambayo imeshapatikana.
Someone saw something on 15th on Tuesday, the 7th. There is no way I can believe no one saw or heard anything.
Ninawaomba jamani, nashindwa kuamini kama hakuna hata mmoja aliyemuona.
Please think of my mum and dad.
Tafadhalini jamani, hebu naomba muwafikirie baba yangu na mama yangu.
They keep crying and not knowing. The not knowing part is the worst.
Nawaomba. Tunapita katika nyakati ngumu ambazo hatujawahi kuzipitia.
We need some answers, some clues.
Tunaomba yoyote mwenye taarifa zozote zile zinazoweza kutusaidia.
My brother was the happiest he has ever been, as his dream of being a father was coming true.
Kijana huyu alikuwa ni kijana mwenye furaha sana, kijana ambaye alikuwa na ndoto za kuitwa baba.
All those who have been speculating he had voluntary left.
Sasa hayupo nasi tena. Ninawaomba mnisaidie, ninawaomba mtusaidie.
He is mummy's boy and he would never go anywhere without informing her mum.
Ni kijana mzuri sana kwa mama yake, na wala huwa hawezi kwenda popote bila kupata ruhusa kutoka kwa mama yake.
I urge the public to help me, and I can hold a press conference so manhunt can be launched, as right now it is only my family searching for my little brother, and the police is not helping, and every time we ask,
Ninaomba jamii nisaidie, ninaiomba jamii nisaidie. Ama kwa hakika moyo wangu sitaki uachwe peke yake. Saa hizi ni wazazi wangu tu ndo ambao wanahangaika kumtafuta kaka yangu. Polisi wao hawashughuliki na wala hawajatoa taarifa yoyote.
they don't give us no clue.
Tafadhalini, ninawaomba wenye uwezo wa kunisaidia kupata press conference ili niweze kwenda kuyazungumza haya.
So please, I urge the media, any press conference, please, I beg you, I need help for my baby brother back. I don't want to be, please, I don't want to be left alone.
Ninawaomba jamii yote, ninaiomba iweze kunisaidia ili kuweza kumpata kijana mdogo wangu.
I need help, please. I urge all the people online watching this, please share this so I can get my brother back.
Tafadhali, sitaki kuachwa peke yangu. Ninaomba mnisaidie, nisingetaka kuachwa
I need help. I'm
Ninawaomba
peke
not getting no
ili
yangu, ili muweze kushare hii video katika mitandao yote ya kijamii.
help. So please, please share this video and try and get me help. Many thanks.
Ninawaomba share hii video. Siku za nyuma Tanzania kumekuwa kuna matukio yakiripotiwa ya kupotea na kutekwa na kuteswa kwa watu na wengine wakitupwa na hao waliokuwa wakifanya matukio hayo walikuwa wanajulikana ni watu wasiojulikana. Lakini mtego huu umewekwa wazi na wale watu sasa hawako mafichoni tena, bali wanajulikana. Ila basi tabia ya baadhi ya wanasiasa kutaka kupublish habari za uongo ili waweze kuseek attention kwenye vyombo vya kimataifa. Nataka wajue kwamba hivyo vyombo vya kimataifa vinavyotaka kuwaripotia wao vya kwenye mataifa yao hawaviripoti, vinawashinda. Je, unadhani wewe mwanasiasa wa Tanzania una nini cha kuwashawishi? Fikiria.